Kilichofanyika jana.
Na gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele inaandika mawaziri waingia ofisini Jumamosi, wengine wafanya ziara za kushtukiza maeneo korofi.
Na gazeti la Mzalendo, kazi imeanza, mawaziri waenda kazini baada ya kuapishwa. Profesa Muhongo, utendaji wa kazi na vitendo. Nape asema uwezi wa kazi za wasanii kiama kimefika.
Uapisho wakosa shamra shamra, maua ya kuwapongeza.
Angela asema uadilifu kwanza kwa watumishi wa umma, na Lukuvi, nitaendeleza kasi na ufanisi wa hali ya juu.
Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Baraza la mawaziri jana lilikula kiapo na muda mfupi tu baada ya kiapo hicho, baadhi ya mawaziri walianza kazi mara moja kwa kufanya ziara za kushtukiza, huku wengine wakiripoti katika ofisi zao, ingawa ilikuwa siku ya Jumamosi ambayo kwa kawaida ni ya mapumziko, lakini siku hali hiyo ilijionyesha Ikulu ambapo baada ya Rais Magufuli kuapisha mawaziri hao hakukuwa na shamra shamra wala muda wa kutosha kupongezana.
Na yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele gazeti la Jambo Leo kuhusiana na kiapo, mawaziri wapya wafunguka. Na gazeti la Majira nalo linaandikwa mawaziri waapa waanza kazi, watoa salamu kwa watendaji, Kigwangalla afanya ziara Amana. Ni habari zote zinatokea katika ukurasa za mbele za magazeti yaliyonifikia leo hii hapa jijini Dar es Salaam, na nitakusomea kwa kifupi habari hii kwenye gazeti la Mwananchi.
Hali iliyowawia vigumu waandishi kupata nafasi ya kusikiliza maoni matarajio ya wateule na hata shukrani zao.
Mawaziri wa apa bila shamra shamra ni habari inaandikwa, halikuwa jambo la kawaida wakati hafla ya kuapishwa kwa mawaziri 30 Ikulu jijini Dar es Salaam jana ilipofanyika kwa dakika 60 bila ya kuwapo kwa shamra shamra za aina yoyote.
Habari nyingine katika ukurasa wa mbele, walioshindwa kulipa kodi hadharani ni makampuni 15 yaliyokwepa kulipa kodi baada ya kutorosha makontena yao yaliyojisalimisha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, lakini yameshindwa kulipa kodi ndani ya siku 7 za msamaha.
Mawaziri hao waliokula kiapo mbele ya Rais Dr. John Magufuli hawakuambatana na msururu wa wanafamilia, ambapo kwa kawaida hujazana kwenye viwanja vya jengo hilo jeupe kusindikiza wateule wanapoapa, na baada ya kuapishwa huwavisha mashada ya maua kabla ya kuelekea kwenye sherehe nje ya Ikulu.
Profesa Muhongo ahidi kushusha bei ya umeme atakapo usambazaji wake vijijini urejee pale pale. Ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele.
Jana mawaziri hao walikwenda na ama mke, mume, mtoto ama mzazi, ambao hata hivyo hawakupewa fursa ya kupiga picha za kumbukumbu pamoja na rais kama ilivyozoeleka.
Habari hii kwa undani inapatikana ukurasa wa 4. Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amewasihi wananchi kuvumilia kidogo ili baada ya muda mfupi atoe mpango wa maendeleo ya wizara hiyo ambao pamoja na mambo mengine utaelezea bei ya nishati hiyo itakavyoshuka.
Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa 4, kiapo cha jasho, mawaziri wapania kazi ni habari inasema hafla ya kuapishwa kwa mawaziri iliyofanyika jana Ikulu jijini Dar es Salaam ilikuwa kavu isivyo na shangwe zilizozoeleka, huku mawaziri wakionekana wazi kuwa wamepania kufanyia kazi kiapo chao.
Na katika ukurasa mfupi gazeti linaandika mawaziri watuma salamu nzito kwa watendaji. Mawaziri na manaibu waziri walioteuliwa wiki hii wameapishwa jana na kuanza kazi kwa kutoa matamko kwa watendaji kuendana na kasi ya Rais John Magufuli.
Hafla hiyo
Moja ya matamko hayo limetumwa kwa wakuu wa mikoa na wilaya ambao wamepewa miezi 6 kuhakikisha hakuna mwanafunzi atakayekaa chini shuleni.
ilifanyika bila ya kuwapo kwa viburudisho vya kifahari na shamra shamra nyingine, lakini hilo
Wafanyabiashara kupewa bure mashine za EFD ni habari nyingine katika ukurasa wa 3. Inasema mamlaka ya mapato Tanzania TRA inatarajia kuanza kutoa mashine za kielektroniki za kodi EFD bure kwa wafanyabiashara stahiki 200,000. Kaimu kamishna mkuu wa TRA Dr. Philip Mpango alisema hayo jana wakati akizungumzia kukamilika kwa siku 7 za wakwepa kodi zilizotolewa na Rais John Magufuli. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele limepambwa kwenye upande wa gazeti la Nipashe limeandikwa twende kazi, mawaziri waapishwa bila ndugu kujazana, mashahada maua wanywe juisi tupu bila hata karanga, Kigwangalla atoka Ikulu na kufanya ziara ya kushtukiza hospitali Amana, lakini Lukuvi ahidi bomoa bomoa nchi nzima. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amewataka wale wote ambao wamevamia maeneo ya wazi kuondoka mara moja na wasisubiri bomoa bomoa. Waziri ajigamba mgao umeme utakuwa historia ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele, lakini kwa undani habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Inasema waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo amewahakikishia Watanzania kwamba umeme utashuka bei na hakutakuwa na mgao. Fagia fagia ndani ya CCM yaja ni habari katika ukurasa wa pili. Inasema kasi ya Rais John Magufuli ya kutumbua majipu serikalini inatarajiwa kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM mara tu atakapokabidhiwa rungu la wenyekiti wa rais mstaafu Jakaya Kikwete. Mara tu atakapokabidhiwa rungu la wenyekiti Dkt. Magufuli anatarajiwa kufanya kile anachoendelea kukifanya ndani ya serikali kwa kuongoa viongozi ndani ya chama hicho waliojigeuza miungu watu na wanaoharibu taswira ya chama. Chadema yamtumia salamu Muhongo ni habari nyingine inasema chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kimeahidi kumshughulikia bungeni waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo kikidai kuwa bado hajasafishwa kwenye kashfa ya akaunti ya escrow. Lakini tume ya mkemea Makonda ubabe ni tume ya haki za binadamu na utawala bora imemtaka mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda kuacha kutumia vibaya nafasi yake kwa kuwaweka ndani watendaji wa serikali. Imesema kuwasweka rumande watendaji wa serikali kwa makosa ya utovu wa nidhamu ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Arusha yaamua nani zaidi ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inasema baada ya aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya umoja wa katiba wananchi UKAWA Edward Lowassa na katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana kuongeza joto la kampeni za ubunge wa jimbo la Arusha mjini, wakazi wa mji huo leo wataamua nani zaidi.
Kibano zaidi watumishi wa umma ni habari katika ukurasa tatu. Inasema katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue amewapa mwezi mmoja watumishi wa umma wao wamejaza fomu za tamko la mali na madeni yao, na ambaye hatafanya hivyo atachukuliwa hatua za kisheria na kinidhamu. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wake wa mbele laandika Magufuli awahenyesha mawaziri waanza kazi mara baada ya kuapishwa, waapishwa bila shamra shamra, lakini Lowassa ajibu mapigo Mbowe Sumaye wafyatuka uteuzi wa mawaziri ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele. Lakini pia hotuba ya Magufuli kujadiliwa leo ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inasema shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania TAHLISO limeandaa mdahalo kujadili hotuba ya Rais Dr. John Magufuli aliyoitoa wakati wa kuzindua bunge la 11 mjini Dodoma mwezi uliopita. CAG atumbua majipu matatu ni habari nyingine. Anasema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Juma Assad ameondoa kwenye nafasi za uongozi maafisa wake waandamizi watatu ili kupisha uchunguzi dhidi ya tuhuma za uzembe kazini. Vijana CUF wahofia Dkt. Magufuli kurudishwa nyuma na mawaziri ni habari katika ukurasa wa tatu. Inasema jumuiya ya vijana wa chama cha wananchi CUF imeeleza kusikitishwa na uteuzi wa baraza la mawaziri lililotangazwa wiki hii na Rais Dr. John Magufuli kwa kuwa baadhi ya wateule wake wana kasoro. Na katika kurasa za ndani zaidi laandika TRA yasema wafanyabiashara 15 kukiwa na chamoto, lakini Rais Magufuli amenisikia ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Gazeti Majira, mashine EFD kutolewa bure, lengo ni kuongeza ukusanyaji mapato. Watumishi TRA wabana kuwasilisha mali fedha walizonazo benki. Makampuni 15 yaliyokiuka agizo la Rais Magufuli yawekwa hadharani. Lakini mawaziri wa hapa waanza kazi, watoa salamu kwa watendaji. Kigwangalla afanya ziara Amana ni habari katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Majira. Gazeti Mzalendo laandika kazi imeanza, mawaziri waenda kazini baada ya kuapishwa. Profesa Mungu asema utendaji wa kazi na vitendo, na pia asema uwezo wa kazi za wasanii kiama kimefika. Angellah Kairuki anasema uadilifu kwanza kwa watumishi wa umma, lakini Lukuvi anasema nitaendeleza kasi na ufanisi wa hali ya juu watumishi TRA, hakuna kupumua. Ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Mzalendo. Kinana asema mchagueni atakayewaunganisha na Dkt. Magufuli ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele. Kwa undani habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Inasema katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana amesema wale wote waliochukua viwanda na kushindwa kuviendeleza hawana haja ya kulipwa chochote na kuwa wao ndio waliokiuka mikataba. Na kamati gazeti Jambo Leo sauti ya jamii, habari kubwa, wa mgomea Magufuli siku 7 aambulia bilioni 10 tu TRA ya chachama, yataja majina ya wafanyabiashara wanaodaiwa hadi sasa mashine 200,000 za EFD kutolewa bure watu maalum, lakini mawaziri wapya wafunguka ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele. Na mtazamaji wa Star TV, tupate mapumziko mafupi na.